Na mama.
Halo. Mi mama yako.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Njema za huko. Mama, kuhusu swala la hela ya kula, mimi sina hata shilingi 10, hata maisha yangu ninavyoishi nyewe hamwezi kuyajua.
Nisikilize kwanza.
Lakini si upo na huyo dogo hapo ambaye naye anajifanya msanii msanii. Si mjichange hapo afanye mpango na wenzake muweze kupata chochote.
Mimi sina shida na hela yako ya kula. Maana ukipigiwa simu tu unafikiri mtu anataka hela ya kula. Kuna msichana amekuja hapa nyumbani.
Mdada?
Tena ana mtoto mgongoni.
Anaitwa nani?
Eti unaitwa nani? Nei. Ehe, anaitwa Nei.
Nei.
Na akasema huyu mtoto ni wa kwako. Na kingine ulimdanganya mtoto wa watu akaenda kukopa mikopo.
Mkopo?
Umechukua hela umeondoka. Kila akikupigia simu hupatikani. Na simu yake upokei. Alafu mwanangu, wewe unachukua mkopo wa watu kila siku kurudisha shilingi 10,000, unaitoa wapi? Kwa nini umekuwa hivyo mtoto wewe?
Mimi mbona simjui?
Unasemaje?
Mimi simjui mama, hayo maswala yenu ya mikopo mtajuana wenyewe.
Humjui? Eh?
Dada yangu pole. Pole sana.
Mama bwana, masuala yenu ya mikopo mikopo hayo na huyo mwanao msanii msanii mimi sihusiki nayo. Mtajijua wenyewe na mmalizane wenyewe na huyo mtu wenu hapa.
Na mtoto?
Ah.
We tembea. Tembea. He. Amekata simu.
Sasa ongee nini? Kashatenda? Basi amepita. Mimi najua kabisa huyo kama kashamtembelea huyo dada, lazima tu sasa hivi atakuwa ametembelea baa kama jina lake. Doni yeye sasa hivi anatamba anawaka.
Hivi wewe una matatizo gani? Mbona unapenda kuongea sana? Eh?
Sasa naongea sana wakati mimi naongea ukweli. Dadangu pole.
Nimrejee mtoto wangu.
Tembea hapo. Kama hajatembelea baa sijui. Sasa hivi bosi yeye kidogo.
Hebu nyamaza. Nyamaza mwanangu, hebu nyamaza. Huyu umesema mjukuu wangu huyu. Nyamaza.
Wewe unafikiria hiyo ndo kawaida yake, kuwatembelea watu afu kutembea kama jina lake. Na yote hayo kwa sababu majina ya ulisi yana tabu. Ili mradi mlee mtoto huyo, mama anaanza mambo.
Hebu nenda bana, nenda ndani huko.
Shemeji, karibu ndani.
Hivyo uko, hebu toka hapa.
Sasa mimi nakosa gani mama? Mimi namkaribisha shemeji ili mradi tumlee mtoto. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Alafu unanielewa, hebu toka. Nisikilize mwanangu. Huyu mtoto si umesema ni wa kwangu? Ni mjukuu wangu? Basi nyamaza. Mimi nitajua kitu gani cha kufanya, sawa? Ila huyu Tembea.
Kweli huko sio kwema.
Dada, Tembea amenidanganya. Kwanza anasema nyumba ni ya kwao, wanapokea kodi, ni uongo. Kingine hana.